Mateso yananizidi, hakuna anayekuja. Nafungua mikono yangu, naleta sala yangu. E Bwana nisaidie, Mungu nihurumie. Navumilia tu, mimi ninavumilia tu. Bwana nateseka, navumilia tu, mimi ninavumilia tu, navumilia tu, kwani haya yote yana mwisho. Navumilia tu, mimi navumilia tu, navumilia tu, kwani ipo siku yatakwisha. Nalia kwa uchungu, machozi yananitiririka, mateso ya dunia hii naona yamekithiri. Huyu mwovu shetani hakika ananisonga sana. Ninakuomba e Bwana unisaidie hima, navumilia tu, mimi ninavumilia tu. Bwana nateseka, navumilia tu, mimi ninavumilia tu, navumilia tu, kwani haya yote yana mwisho. Navumilia tu, navumilia tu, navumilia tu, kwani ipo siku yatakwisha. Vitisho vya dunia, magonjwa, dharau, masengenyo na kunyanyasa wadogo, haya yote yanapita. Nangojea kwa hamu Bwana utakapokuja tena, nije niungane nawe kwenye raha ya milele. Navumilia tu, mimi ninavumilia tu. Bwana nateseka, navumilia tu, mimi ninavumilia tu, navumilia tu, kwani haya yote yana mwisho. Navumilia tu, navumilia tu, navumilia tu, kwani ipo siku yatakwisha.
Kwamba wakiangalia hivyo wanaona
Sala kubariki chakula.
Eh?
Sala kubariki chakula takatifu. Amina. Ya Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa sababu uliotujalia. Tunakushukuru kwa zawadi ya miaka 20 ya ukasisi, tunakushukuru kwa zawadi ya uhai. Basi tunakuomba ubariki chakula kilichopo mbele yetu ili tupate nguvu za kutumikia vyema kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Miaka hapa 20.
22.
MC wetu najua ni MC sana kabisa. Ukae karibu hapa na
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Tumekusanyika hapa kwa pamoja na hawa mababa kumshukuru Mungu kama tulivyoalikwa. Basi kwa namna moja ama nyingine, baada ya kufunguliwa kwa sala, DJ naomba mziki fulani kidogo, sauti iongezeke kwa taratibu, huku tukiendelea kusikiliza logistics zinazofuata na utaratibu utakao tunapeana. Bila shaka chakula kimebarikiwa na tunaweza kuanza kuchukua chakula.
Hapana. Na huku baadhi wale wakosefu chakula.
Tunaanza vinywaji.
Sana. Niombe wale walioandaliwa basi watuletee kiti moto tuendelee kusafisha utumbo. Hamna. Wakati muda huo basi Baba Mpili atatuandalia kidogo ka story kafupi ya historia ya maisha yao wakiwa shuleni na maneno mengine kujikumbusha mambo mbalimbali. Kwa hiyo basi tukae tayari. DJ ongeza sauti kidogo tena.
41 tulianza.
Je, kweli tutaishi ndani yake? Ona mji ya kupendeza, mji huo mtakatifu, makao ya hao watakatifu, ambao ndani yake hakikuwa Mungu na mwangaza tele, macho yangu hayajawahi kuona mji huo usioelezeka. Mji wa Yerusalemu ni mji halisi, siku moja tutaingia mji huo wa thamani, wenye utukufu wa Mungu.
Line in. Connecting, please wait.
Tunachoshukuru kwamba kimeshabarikiwa.
Kinaitwa chakula ambacho tunashare tunapata ladha yenyewe.
Hiyo na nyie.
Kwa hiyo jitahidi tunavyozidi kushare ndo tunapata ladha ya chakula.
Bluetooth connected.
Kufanya kazi katika mazingira magumu namna hii. Halo, karibu sana.
Tujitahidi kushare kweli kweli.
Huyu bwana ndo sijamuona miaka mingi.
Baba. Nikasema mzee wa kutukana karibu kabisa.
Maana mimi nikawa napiga simu nikasema amedoji.
Sauti ya kwanza ya kweli.
Kwanza hongera sana. Asante. Kwa sababu sio mchezo.
Jaribu.
Subiri kwanza
Hello. Kazimu.
Safi kweli.
Sema kabisa na
Tunaonana. Tupo.
Endelee kupata juisi baridi taratibu.
Wewe mwenyewe unajua
Jamani, inasaidia muda fulani.
jamaa mmoja aliambia hesabu mbona napata 40 tu.
Kwa ofisi gani?
Lakini mbona tuwaoni?
TAMISEMI.
Kiasi unakuwa umewahi kwenda?
Eh? Ah, nizunguka sana.
Hapa kazi kwako. Hizi nyimbo ni shukrani.
Wale waliotupeleke Tanzania majuto wale.
Mambo ni mengi, muda mchache, tujitahidi. Tuna vingi vya kushiriki kwa pamoja. Kwa hiyo sio kiti moto tu zaidi. Muziki wa taratibu, DJ safi kabisa. Kunenepa sio kushiba eh?
Jeuri yangu ni Bwana Yesu ndiye anipaye nguvu.
Ilikuwa haijafika sehemu inayotakiwa kujitesti.
Jamani, tunasikiliza hapo, kinywaji unachotumia unafunguliwa. Tukae kwa kutulia, kila mmoja atapata.
Are we going to toast for cheers?
Irudije leo?
Glass.
Maanake tukae tuziangalie.
Naona
Ngoja tuonje kwanza. Maana ndio ilitakiwa sasa hivi au
Cheers tutagonga baadaye.
baadaye. Kwa hiyo sasa hivi
tuna test mitambo.
Wewe
Mwenye enzi yote,
nyeusi.
Alfa na Omega, ni wa milele.
Jamani, vipi nini?
Na heshima ni wako Mfalme.
Ah, hizi hapa. Nakuja. Nionje kwa utulivu. Nipatane na glasi.
Ninashukuru kwa kunilinda vema, ninashukuru. Asante Mungu wangu mwema, ninashukuru kwa kunilinda vema, ninashukuru.
Ipi? Nakuja kufungua.
Nitaipaza sauti,
Sio daraja.
nitangaze matendo yako.
Hamna shida. Ah, kweli.
Wewe ni mwanzo na mwisho, ni wa milele.
Wanaongea Ngoma zibaki.
Ah, yeah.
Hata masikio
Bwana, maji yale yako wapi?
Yeye ndo anajua, ndio aliyepeperusha.
Wapigie na maji yale ya kunawa.
Huyo ndio kapeperusha.
Moja kuna Kidogo achukue siti hapa ili tuweze kuendelea. Tukiwa tumeshapata kiti moto kidogo na tunaendelea kukishushia na kinywaji. Sasa hivi ni muda pia wa kuwanywea hawa washangwela wetu ambao tunasherehekea nao, kufurahi pamoja, kumshukuru Mungu. Tupige supu fulani hivi ya moto, alafu tuendelee na vitu vingine vya baridi, tukiendelea taratibu taratibu. Wale wa supu naomba bakuli zije hapa mezani mara moja. Formula itaeleweka, vitajipanga tumboni kwa taratibu taratibu. Ila kikubwa tushiriki vyote ambavyo vimeandaliwa.
Tofauti na hapo.
Kosea.
Achana naye.
Si wamenichangia kama milioni 2.
Nani?
Akasema nataka niuze ufuta kwanza.
Hata milioni haikufika wala kidogo.
Haikufika milioni? Milioni ilifika bwana.
Eti shahidi nani?
Milioni ilifika.
Wewe au kwenye grupu? Au
Mimi
alichangia.
nilichangia kidogo.
Rais alisema
Ana changamoto ya kiafya.
Ghafla. Hamna kiuchumi. Yeye alishaongea ndio maana kurudi kwanza. Maana alikuwa anasubiri funguo apate nauli ndio aje. Sasa mpaka labda saa 5 ile ilikuwa.
Bado yuko Mtwara?
Basi tukiwa tunaendelea kunywa na kupata chochote kitu, tukumbuke kwamba waliotukutanisha hapa ni wanadarasa ambao walisoma toka miaka hizo. Ukanda ule pale ni katika darasa hilo moja ni mapadre wa miaka 20 sasa ya upadre. Hata kama una soda basi usiache kuwapigia makofi kwa hatua hiyo ya miaka 20 ya upadre. Kuna mito mbalimbali, kuna mito ya upadre, mito mingine nini mamangu? Ndoa, si ndio? Wapo pia wengine pia wameenda kuwakilisha upande mwingine. Yupo ambaye kwenye ndoa miaka 15 ya ndoa, makofi kwake tafadhali. Sio haba na sio rahisi.
Tunawaandaa mapadre wa baadaye.
Anasema anaandaa mapadre wa baadaye.
Wa miaka 15 ndio huyu.
Ndio Baba Mbinga pale. Yupo pia baba hapa miaka 14, 22, 22 ya ndoa.
Huyu 22. 22. Yaani
Heshima yako baba, sio 12.
yaani alivyotoka tu alichelewa.
Miaka 22. Pale pale.
Akuchelewesha.
Kwa kweli alijiandaa vya kutosha. Miaka 22 sio haba. Tupo na baba hapa pia miaka 14 ya ndoa. Jamani, sio rahisi. Kwa kweli wana kila sababu ya kumshukuru Mungu.
Chelewa chelewa kidogo
Ndio, wana kila sababu ya kumshukuru Mungu. Na wanasema ukipata nafasi ya kufurahi furahi.
Baba watageuka.
Kwa hiyo hapa tumejumuika kwa pamoja, sio rahisi sana kukutana hivi. Wengine unasikia mapade, maparoko kwa wapi na wapi, ila wameacha yote wamekuja kujumuika hapa. Kwa kweli tuendelee kushirikiana nao. Mababa hongereni sana kwa niaba yao wote. Mimi binafsi ngoja niwanywe kidogo. Tutaendelea. Mimi sijui hata kama hiyo mitano ya upadre bado sana, ila naamini hivi leo napata nguvu ya kutosha. Soda inaruhusiwa kuongeza, sio dhambi, sio dhambi.
Na hata ukitaka kubadilisha
Ukitaka kubadilisha ladha, kutoka Coca unahamia
Hiyo haina shida hata.
Kutoka koka
Spaleta.
una change tu rangi.
unahamia kwenye
Kwenye brewery.
Kwa kweli.
Achana
Sio chongo, lazima kidogo.
na joto sana. Unaweza ukasema Martin anatoka jasho kwa ajili ya watu.
Utamwaga mkate.
Sawa, sawa, sawa.
Kitu muhimu sana utachoka sahau.
Ndio.
Hapana, mimi huko siendi. Huko siendi. Huko siendi.
Kwa champagne yetu kama ishara ya upendo baada ya kushare hicho kinywaji, na kwa kweli niombe Baba Mbinga usike katika hili kama uwakilishi wa wengine wote. Yeye miaka yake sio haba sana na amefungua za kutosha.
Kama ulijua.
Naamini katika hili pia akihitaji msaidizi atachagua mwenyewe wa kusaidiana naye. Baba Martin, basi kusaidia Baba Martin naye pia tutashirikiana kufungua champagne. Basi DJ tuwekee wimbo unaofaa hapo.
Sherehe ya nao.
Mwali anafunguaje champagne?
Inabidi waguse wote kwanza.
Ndio najua watagusa.
Abarikiwe.
Anayeona atatufungulia kwa heshima na taadhima, au vinginevyo tutaitendea haki wenyewe, tutafungua wote.
Baba Mpili anaibariki, Baba Martin anaibariki, Baba Piusi mwenye miaka 22 yake, 14.
Atachelewa
Bariki
kama
Sio mchongo, sio mchongo.
wapishi wetu tafadhali, wapishi, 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 wapishi.
Muhimu sana ili iweze kufunguliwa vyema lazima vinywaji vipo, naendelea kukumbusha vinywaji vipo.
Mudumu, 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 tubarikiwe tafadhali.
Gusa, gusa tu.
Imeanza.
Baridi kwanza ishike.
Haya, namna hiyo.
Ewa,
Namna hiyo. Namna hiyo. Taratibu. Ije ametafutia wimbo unaofaa kabisa.
wimbo wa kufaa kabisa. Hatutaki kuchafua mazingira.
Ndio. Oh, makofi kwake, makofi kwake. Oh. Glasi hapa zipo hapa. Mubiri. Kumbuka mfano ule. Kumbe kuna vigelegele na mpige. Piga vigelegele. Piga vigelegele. Sisi tutakuja kunywa. Hata mimi sina hapa, ningekuwa na ila basi tutapata. Pamoja ishara ya upendo. Usiwe na chupa tupu.
Kaka,
Majibu hapo ya haraka haraka. Usishushe glasi. Tushikilie. Cheers ya kwanza kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa kusanyiko hili na kwa ajili ya wote waliotuwezesha kufikia hapa. Cheers. Cheers ya pili tuwapongeze mapadre hao kwa utumishi wao na tuwakilisha vyema sisi wana darasa na wengine wote. Cheers kwao. Cheers ya tatu kwa ajili ya wanandoa waliokuwa. Usishushe, tunakunywa ya tatu. Na tunawanywea na wote ambao wako hapa. Tuendelee kushusha vinywaji taratibu taratibu jamani. Champagne yetu ipo hapa. Sasa
Madam, eti madam, tafuta tambara kidogo tufute chini mpaka ile pateleza, tafute tambara.
unavuta tu, niambie tuje nifungulie. Yaani juhudi yako ni kuchukua tu kufungua huo.
Yaani washina tunatengeneza magari.
Siku uanze kusema yule alikuwa nani? Yule nani pale? Sasa sio mbaya tukatumia wasau kufahamiana.
Na baada ya kufahamiana, hata tukikutana safari nyingine tusio wageni wa mtu mwingine, si ndio? Kwa hiyo niombe tu wasikivu, ndio mwanzo wa kufahamiana, ujue utakutana naye tena wapi na katika mazingira gani. Tulie, tutafungua. Baada ya kusema hayo, utambulisho wa meza kuu ataongoza Baba Mbinga. Atatusaidia kuongoza utambulisho, na baada ya hapo huku wengine tutaendelea kutambuana taratibu kadri nitakavyotoa mwongozo. Baba, karibu.
Kwa majina naitwa Petro Elias Mbinga. Nimezaliwa Chinongwe, wilaya ya Ruangwa, Lindi. Baba Atanas hapa atajitambulisha, sio mbali, ndio tulikuwa tunapita kwake pale kwenda Namupa seminari tulivyokutana. Hapa Baba Mbalale atajitambulisha, ni karibu na Chinongwe pale, tulikuwa tunatembeleana hata likizo. Hapa Baba Martin, mimi nilikuwa natoka Masasi kwa Binti Nurubert, bibi yake Migongo pale, tunakuja kutembeleana Sembuse Binti Matayo kule. Yani ni watu ambao sio, na ndio maana mnaona leo tumeweza kukaa pamoja. Yaani tumeweza kukaa pamoja kwa kuwa tangia kule tulikuwa na hiyo umoja, undugu, mshikamano. Kwa hiyo bado tuko sehemu tofauti tofauti, lakini tunakumbukana. Mimi niko hapa hapa, ndio mwenyeji wa shughuli hii pamoja na mwenzangu Mbalale hapa. Niko Mkomaindo pale chuoni, chuo cha uuguzi na udaktari. Fika tu pale ukiuliza Dr. Mbinga utanikuta. Karibuni sana.
Wemwela wanaita shikule. Jamani, mimi naitwa Joakim Mrope, mzaliwa wa Malolo, kata ya Malolo, tarafa ya Mnacho, wilaya ya Ruangwa, kama huyu bwana. Huyu bwana wakati tuko darasa 7 waliishiwa chaki kwao, walikuwa wanakuja kwetu kule. Kule kuna mawe fulani ya rangi. Ukitaka ya njano na nyeupe, nyekundu yanapatikana. Kwa hiyo walikuwa wanachukua yale mawe wanatengeneza chaki hawa. Lakini baadaye tukakutana na Mupa mpaka kidato cha 6. Mimi kama mlivyosikia niko kwenye ndoa miaka 22. Lakini kikazi
Naona mchepuko.
mimi ni mtaalamu wa maabara, sina mchepuko. Mtaalamu wa maabara, nafanyia kazi hospitali ya mkoa Ligula, Mtwara. Ndiko niliko na kule niliko na miaka 20. Lakini pia Ndanda nishawahi kufanyia kazi kama miaka 8 hivi. Kwa hiyo huku pia ni mzoefu. Mkomaindo hapa nilikuwa nafundisha wakati natokea Ndanda. Kwa hiyo mazingira haya yote ni nyumbani. Yule bwana mkubwa aishakuja mpaka, lakini nisiseme mengine. Haya bwana, asante sana. Hello.
Kristo, namshukuru Mungu. Mimi naitwa Sebastian Mbalale. Mimi ni mzaliwa wa Ndomoni, wilaya ya Nachingwea. Hawa mabwana nimekutana nao mwaka 1990 tulipokuwa tumeanza kidato kimoja kabla ya 1990, mwaka wa mafuriko. Na hatukurudi likizo.
Tembea kwa miguu.
Na tulitembea kwa miguu. Wananikumbusha mambo mengi sana. Kutoka Namupa mpaka Ndanda.
Sio ndani mpaka Ndomoni.
Kwa hiyo kwa kweli tumetoka mbali. Tumetoka nao mbali, nilikwenda nao mpaka 1994 tulipoachana baada ya kumaliza kidato cha 4. Baadaye mimi na baba hapa tukawa tumeendelea Mafinga, Iringa. Alafu hao wenzetu Baba Atanasi na Baba Mbinga na Baba Joakim walirudi tena Namupa kwa ajili ya masomo ya 5 na 6, masomo ya sayansi. Baba Martin akawa ameenda Likonde. Kwa hiyo na Pius nimekuwa naye Nimemtunza sana Iringa kwa kweli. Darasa la A level tulikuwa wanne, si ndio baba? Tulikuwa wanafunzi wanne tu.
Umepata
Mimi na baba huyu na walio kati yao waliopata upadre ni wawili, yani 50%.
Eh. Eh.
Kwa hiyo tulikuwa mimi na jamaa mmoja kutoka Njombe na jamaa mmoja kutoka Bukoba.
Eh.
Lilikuwa ni darasa la upendo, huwezi kuamini, yani kama familia. Yani ingekuwa kama ni kudondoka tungedondoka wote kwa pamoja, kwa sababu tukienda huko kama mapacha, tukienda huko kama mapacha. Kwa hiyo nashukuru leo kukutana hivi ni Mungu mwenyewe kwa kweli.
Thank you.
Mimi kwa sasa ni afisa elimu kata ya Sindano.
Yes.
Asante sana.
Gudi gudi hilo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nimehemewa kwa sababu yani ambaye sijaingia katika historia yake sana ni bwana tu huyu hapa. Lakini kama Bibi Norobet angeamka leo hii, alikuwa ananipenda zaidi mimi kuliko mjukuu wake. Alikuwa ananipenda kweli kweli. Nikifika pale alikuwa ananiita mwanasiasa.
Eh.
Chinongwe nimekaa kwa Baba Peter Mbinga, na yeye alikuja kukaa Lupaso.
Eh.
Lakini hata Malolo nimekaa 94. Na baba yake huyu Joakim Mrope alikuwa ananipenda kweli kweli, na alikuwa katekista pale Mzee Clemens Nkukutika.
Tika.
Sasa.
Kwa kunaiva kweli. Na unajua niliporudi Namupa nilienda kusave Malolo. Wakati huo Father Phineas Amri Manoko Manoko pale. Kidogo tu bwana njoo nisaidie. Kwa hiyo nimesave kweli Malolo na vigango vyake Michenga, wapi kule Mbecha, nimekwenda kwenda. Ni kweli familia hii kimsingi imeundwa 1990 ilipoanza pale Mtui Form 1, na tulishikamana kweli kweli. Na kwa sisi ndo kwa mara ya kwanza Namupa kwa wakati ule tulimaliza wengi kuliko wanafunzi wengine wowote wale. Huyu baba hata na mimi na nani huku Ndomoni nimekwenda tena na kunywa na pombe kule Ndomoni. Lakini nzuri zaidi, ingawa yeye anasimamia amenitunza, kwa kweli tumetunzana. Kwa sababu unajua, yani kama kuna utamaduni ambao siwezi kusahau ni wa Wahehe. Wahehe wanafunzi hawauzii pombe. Yaani wewe ukivaa tu sare hawakuuzii pombe Iringa. Na hiyo mpaka leo hii. Wewe ukifika utasikia inamiaga va baba. Sasa ndugu yangu huyu alikuwa mzuri kweli kwenye kuinamia Ulanzi. Na alafu unajua kingine, hao wengine wanajifanya wajanja, lakini Wahehe walikuwa wengi hawajui sukari kama sukari. Sukari yao ni ulanzi, ule ndio wanachanganya kwenye uji. Kwa hiyo sukari kama sukari, wengine wamekuja kujulia pale shuleni. Na yule rekta kwa sababu alikuwa ni Mhehe vile padre, akasema jamani, hapa mimi pombe siwakatazeni, ulanzi imeanza kunywa toka nyumbani. Hapa mimi nitakukataza, nitakufukuza shule ukitapika na kuleta fujo. Sasa ile ilikuwa ofa kwa ndugu yangu. Muda wote anadumu la lita 5 chini ya kitanda. Kwa sababu rekta amesema kama hautapiki na kama hauleti fujo sikufukuzi. Lakini ukitapika na kuleta fujo nakuondoa. Kwa hiyo kimsingi mimi sikubali hata leo hii kumkuta Mhehe anasema mimi sinywi pombe. Huyo ni mnafiki na ni muongo. Kwa sababu amezaliwa kwenye mazingira hayo, ametumia ulanzi kama sukari, wanatia mle kama kwenye uji. Hawajui sukari hawa, ndio sasa hivi wanakuja kwa lete tembea wanajua sukari. Lakini wale wanatumia ulanzi kama sukari yao. Na mtoto akilia wanamnywesha, analala huko, akina mama wanaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo tumekuwa katika mazingira hayo. Kwa sasa ni paroko, parokia ya Maria Immaculata Tunduru. Kwa hiyo jamani, karibuni sana Tunduru. Hapa Masasi nilikaa, mama namkumbuka. Nilikaa hapa Masasi 2005 mpaka 2010, lakini uparoko wa miaka mitatu 2007 mpaka 2010. Kutoka pale wakanifukuzia nikacheze na watoto Namupa. Baada ya Namupa nikaenda chuo Mwanza, nikarudi tena seminarini Muwesi, na kutoka pale ndo niko hapo Bikira Marema Kulata Tunduru. Asanteni sana, nafurahi kweli kweli kuonana na ndugu zangu.
Kuna moja hataki kuisema.
Ipi hiyo tena?
Huyu tukiwa na Mupa alikuwa bwana kuku. Kwa hiyo ni fundi mzuri sana wa kunywa mayai mabichi.
Haya bwana, asante. Mimi sisemi kwamba ulikuwa unakuja kuniiba kuku kila Jumapili.
Hausemi hilo, hausemi. Hilo hausemi. Huo ni mfano tu. Karibu baba.
Kristo. Kwa jina ni Padre Martin Amlima. Nyumbani kwangu ni Migongo hapa pa Masasi. Kwa sababu ni paroko wa parokia na Ndengo na nimekuja na wajumbe wangu wa kutoka Ndengo. Mwaka wa 1990 ulikuwa ni mwaka mgumu sana kwangu mimi pale seminarini na Mupa. Niliumwa sana. Niliumwa kweli nikapoteza network. Waganga pale walishakata tamaa na ndugu nyumbani walishataarifiwa kwamba mimi ni mgonjwa, ila walishindwa kuja kwa sababu ya ulikuwa ni mwaka wa mafuriko ule, mwaka 90. Hawawezi kusafiri. Ila mama tu alifaulu kufika. Na mimi alipofika sikujua kwa sababu nishakata network ilishapotea na nilijua kwamba mimi siponi. Nyumbani walishaanza kukusanyika. Unajua ndugu akishakusanyika wanajua kuna kitu. Lakini nikazinduka, nikapona mpaka leo hii nadunda. Basi nashukuru kwa sababu hao ndio tuliokuwa nao kule seminarini, na mwaka ule wakati naomba wao ndio walikuwa wauguzi. Hawa hii timu hii walikuwa wauguzi wanatusaidia pale Nyangao. Ndugu zake huyu baba ni wa Nyangao, baba yake alikuwa katekista. Kwa hiyo ndugu zake ndio walikuwa wanatusaidia kutuuguza pale hospitali Nyangao. Tumekusanyika hapa kumshukuru Mungu kwa zawadi ya miaka 20 ya upadre. Na hii hapa ni timu. Hapa timu hii tuna uhusiano, kuna network hapa. Hamuiona ile kuna network ipo. Ipo. Huyu baba ni wa Ndomoni. Ndomoni mimi nimefika mara kadhaa, familia yake naifahamu. Mama yake namfahamu na tunafahamiana. Huyu baba mama yake anaitwa Biti Matayo. Tuna historia ndefu sana na huyu baba. Nilipata taarifa kwamba baba yake alifariki, mzee Mapunda alifariki. Usafiri wakati huo ulikuwa mgumu sana. Nisikia wapi amefiwa na baba yake, nilitoka nilipanda gari mpaka Mpeta. Toka pale hakuna usafiri, nilitembea kwa mguu mpaka kwake. Na baba nimekuja hapa kukupa, nilitembea kwa mguu. Na nilikuwa mgeni kabisa, hii njia nilikuwa sijui, nilifika kwake. Na huyu baba kuna wakati alikaaga Songea na mimi nikaaga Tunduru. Nikaa Tunduru. Alikuwa anafikia pale nilipokuwa naishi mimi. Yeah. Kwa hiyo tumetoka mbali, tunafahamiana. Tulipopata upadre mwaka 2005, Mheshimiwa Rais Mkapa alitualika Ikulu. Huyu baba alibeba kisu mfukoni. Tumeingia tu, mitambo inalia. Rudini kwanza, tunarudi. Ingie, tunaingia. Rudini kwanza. Hebu hivi na mimi nikapita. Huyu baba akiingia tu mitambo inalia. Alo umechukua nini? Ana kisu kidogo, anambia alo sio mtojo hapa. Hebu toa hicho kisu. Alikuwa amezoea kutembea na kisu, akatembea akaenda na kisu mpaka Ikulu. Hichi kisu kile basi walikichukua pale getini mpaka alipotoka, alikuja kukipata baadaye. Baba Mbinga amekuwa rafiki yangu toka namupa mpaka seminari kuu pale. Huyu kwake mimi nakufahamu na kwangu nakufahamu. Kwa sababu baada ya kumaliza form 4 alianza kufanya biashara kutoka Chinongwe kuja Masasi, alikuwa anafikia nyumbani kwangu. Joakim ni wa Malolo na tulikuwa tunamuita Sop Sop kwa jina lake. Kama alikuwa smart sana. Yaani
Kama mnavyomuona.
hata akitembea kutoka Namupa kwenda Nyanga safi. Kuna Sana katika shida na raha. Sisi ni ndugu.
Nani?
Sisi ni ndugu. Wale watu wana ndevu niliwaambia. Tulipotoka na ndege, tulipokuja. Kaambia jamani, tunakwenda Masasi. Tunaenda kwenye sherehe za masista.
Yeye atakuwa ameenda uwanja wa ofisi.
Lakini baada ya sherehe za masista nitakuwa na ndugu zangu. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya miaka 20 ya upadre.
Atakuwa maeneo ya uwanja wa ofisi.
Hivi ndio maana wako wapole wanasubiri. Hivi muwe wapole tu mpaka tutakapoondoka.
Sio pamoja.
Mnywe, ni watu wana ndevu mnywe, msiogope.
Msiwe na wasiwasi.
Mimi nawajua.
Tunakunywa.
Mimi nawafahamu.
Yote hivyo.
Mimi nawafahamu.
Sio soda, bia.
Ila basi sisi tunashirikiana.
Nyweni bia.
Letu sisi ni moja. Tunashirikiana katika shida na raha. Tunashauriana. Tunapeana kwa kauli na maarifa. Ni timu moja.
Safi kabisa.
Ila sasa tukipata balaa, mwenzetu mmoja kati yetu sisi alijiua mwaka jana.
Hata huyu mdogo
Yaani kwetu ni sisi ni pigo. Mwalimu mmoja mwaka Angelus walikuwa hapa Masasi. Yaani alijua kwetu sisi ni pigo, na mpaka leo tunajiuliza kwa nini mwenzetu alijiua. Tulikuwa timu moja kama tulivyo, tulikuwa timu moja. Tunasaidiana katika shida na raha. Basi mimi nawashukuru kwa jioni hii, ndugu zangu, tuendelee kusaidiana, tuombeane, tusaidiane na tufarijiane. Kristo
Tumaini letu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina ndugu yetu, karibu
Sasa wenzangu wameongea mengi sana. Sasa mimi niongee yepi wakati naona yote yote.
sana. Hayo hayo. Hayo hayo.
Labda tu kujitambulisha, mimi naitwa Atanasi Elias Mpili.
Sawa sawa.
Huyu mzee alipoanza kujitambulisha alisema mtasikia tu. Sisi tulikuwa tunaitana mapacha na bado tuko mapacha. Kwa sababu ni watoto wa mzee Elias. Iweje kwamba mzee Elias wa Chinongwe au wa Nyangao, lakini basi ndio hivyo tena. Tumefanya hivyo na tunaendelea hivyo. Lakini mimi niseme wazi kabisa, kama mzee alivyomaliza, network yetu kwa kweli ni mzuri sana.
Sawa.
Ni mzuri sana kwa sababu tunajua tumetoka mbali. Tumetoka mbali. Toka huo mwaka 90 tulivyokusanyika pale kama ndugu wa familia moja. Yaani tukisema hapa vituko tulivyokuwa navyo kipindi kile, yani basi haifai sana.
Tulia ndege.
Vingine tunyamaze tu. Tunyamaze tumwachie Mungu. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba sisi sote tumejaliwa uhai, lakini pia sisi sote tumejaliwa kumtumikia Mungu na binadamu wenzetu katika nyanja mbalimbali.
Sawa.
Iwe katika familia, yani wanandoa au sisi makasisi, wote kwa pamoja, mambo yanakwenda. Kwa kweli sisi tulipofika mwaka 90, mimi hapa, baba huyu, Piusi, Nina Mnali, yani tulikuwa vifupi sana. Yaani tulikuwa wafupi sana.
Wadogo sio wafupi.
Na wanaye wafupi bwana, sio wadogo. Mimi nakumbuka yaani kwa kweli aisee, hapana. Tulikuwa yani kabisa, lakini basi namna tulivyokuwa pamoja tukashikamana, aisee, maisha yalikwenda vizuri sana. Na kila mmoja akamuona mwenzake ni jirani kweli kweli. Na tukashikamana kama ndugu wa familia moja, na tunashukuru Mungu.
Sawa sawa.
Pale na Mupa mwaka huo 94 darasa letu tukitaka tumalize wanafunzi 30. Yaani kati ya 41 tulioanza. Lakini ikatokea bahati mbaya wenzetu wawili, kama mtakumbuka, Moses na Chibogoro, ile Fonsi Chiaro. Yes. Ndio. Matokeo yake tukamaliza wanafunzi 28. Tulimaliza 28. Lakini huko nyuma huko form 4 12, 15. Yaani kufikia 20 ilikuwa haijawahi kutokea.
Namba nane sasa.
Ilikuwa haijawahi kutokea.
Nani watatu?
Na sisi darasa letu, yani cha kumshukuru Mungu, sio tunajisifu kutokana na mshikamano wetu ulivyokawa.
Wewe nani kwanza?
Kwa kweli tulivyomaliza tulileta wonders pale.
Ndio,
Yaani mshangao mkubwa.
Ah,
Walimu walijua. Tulimwalika Father Patrick Mkapa ambaye walau tumekuja pre-form 1 pale, yeye alikuwepo.
mambo ya mambo hiyo.
Na leo katupokea alikuwa Baba Okororo, Ignace Okororo Ikungwe.
Ah, mimi nabidi
Ilikuwa hivyo. Kwa hiyo wao walitufahamu vizuri sana. Na kumbe mi baadaye wakawa wananijaribia. Na mimi nilivyokuwa nakaa staff, nasema bana, yani Ikifika darasa letu sisi hatupati tabu.
Haya, sasa na wewe
Tunapitisha tu. Kwa sababu kwanza kulikuwa na ushindani mzuri. Yaani mtu akilemaa tu kwenye nafasi yake, chali anopigwa ya hatari kule.
mimi nashukuru.
Na yani mambo yalikwenda vizuri.
Haya, mimi nakuelewa.
Huyu baba huyu alifanya wonders sana. Wahindi walimlilia achukue sayansi. Yeye akasema no, mimi nachukua arts. Yaani ile ndo moja kwa moja imejenga historia katika Namupa kwamba hawa watu wa namna gani? Yaani walishangaa kweli kweli. Kumbe kila mtu namna alivyojitune ikawa ndio hivyo hivyo.
Haya, mtandao kwa hiyo shukuru.
Leo mimi nataka niwafichulie siri moja tu. Sisi tulianza pre form 1 41.
Ah,
Wakati tunamaliza form 4, huyu mzee huyu mtu wa rekodi sana.
haya. Kwa hiyo mpaka ah, kama.
Kipindi kile alikuwa mtu wa, yani anafanana na uandishi wa habari. Mbona hivi hivi?
Haya,
Bwana akapitisha daftari. Kila mtu aandike jina lake, anwani yake atakako kuwapo. Kipindi kile hakukuwa na simu. Unaandika boksi lako utakuwa wapi, nini na nini hivi na hivi, na baadaye unaandika unatarajia kufanya kazi gani. Bwana wewe, huyu jamaa anatisha huyu. Daftari hiyo tungemwambia aje nayo angekuja nayo.
Ndipo
Lipo alitutolea kwenye mtandao, amepiga picha na kitu alichoandika kila mmoja.
Thank you, thank you.
Kila alichoandika kila mmoja.
Ha?
I say ni Ruben tu. Ruben aliandika atakuwa padre. Lakini ni yeye tu. Lakini waliokuwa madaktari, walikuwa madaktari, maaskari, sijui yani kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kumbe sisi tulikuwa tunamaliza pale form 4, kila mtu anajua anafanya nini. Huyu kijana huyu, ile daftari baadaye utoe kopi, utupatie sisi sote sisi.
Tarehe ilitakiwa inabidi waambatanishe kwenye mkanda.
Hakika yani mimi nilipoiona ile bwana wewe nilijishika kiuno nikashangaa.
Share kwenye group. Mkanda.
Nikasema, hey, huyu jamaa mbona anatisha namna hii?
Kwenye mkanda iambatanishe.
Kwa hivi ndio hivyo.
manabii hao.
Kwa sasa hivi mimi ni paroko parokia ya Mnero. Unafika Nachingwea pale basi unakwenda huko. Ehe, na sasa hivi basi itakuwa kupulika pulika Ndomoni humu na wapi na wapi. Zamani Ndomoni ilikuwa mbali, unajua kutoka Nyangao kwenda Ndomoni shughuli pevu. Lakini sasa hivi hapa kazi ndogo sana.
Na jamani, kitu kingine ambacho ni cha tofauti sana kati yetu sisi sote na huyu.
Kazi ndogo sana. Basi nashukuru sana.
Ndio.
Huyu amekuwa rekta kwenye seminari ile ambayo tumesoma wote.
Amekuwa rekta wangu, amekuwa rekta wangu, nimepita mikononi mwake huyo baba huyo.
Huyu niliwaambieni hapa, nilikwenda kule kama yaya nimefundisha, lakini huyu bwana alikuwa ndo mkuu wa shule. Na nakumbuka nilipomaliza chuo alikuwa ananililia, bwana njoo nisaidie, njoo nisaidie, tuje tukae wote. Nikamwambia bwana, mimi kutokana na mazingira na nilivyotoka hapo siko tayari kurudi tena. Labda wewe nikwambie na sikukwambia. Waliniudhi Father Andrews Kitanda, Father Theophany Membe na Father Ronald Makwinya. Hao ndo walioniudhi mimi na nikasema sitaki, sirudi tena. Na niliporudi kumaliza chuo, Msemwa sijui kama alikuwa ananitizi, akanambia unarudi Namupa. Nikamwambia Namupa sirudi. Kama unanilazimisha nirudi Namupa, ninakwenda kwa mama yangu Lupaso. Na hata nani aliandika barua, Askofu Bruno akamletea Msemwa, na baadaye Msemwa alinionyesha kuniomba nirudi tena Namupa. Nilikataa, nikamwambia kwa moyo wangu radhi, ninataka kufundisha na niko tayari kufundisha, lakini sirudi Namupa. Nibaki kwa maskini.
Ulikuwa hujamalizia. Yako ulikuwa hujamalizia mkanda Kopa.
Chomekea diski.
Mbona kama nilimaliza?
Ashamaliza.
Shamaliza vile.
Basi.
Huko sasa huko.
Uko na
Isio akasema nilikuona wapi vile?
na useme na kinywaji unachokunywa.
Naitwa Xaveri Joseph Leonard Mbawala, ni mzaliwa wa Nandembo na ninakoishi mpaka sasa ni mwenyekiti wa jumuiya ya Moyo Mtakatifu wa Yesu Nashukuru nimepata bahati ya kumwendesha paroko wangu kutoka Nandembo mpaka hapa.
Kumbe wewe utakuwa umetulia. Hana shida.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina naitwa Selina Cornel Ndunguru, ni mzaliwa wa Litembo.
Jamani, samahani, yani nashindwa kuvumilia.
Nimetokea
Ingawa nimesomea rasmi Kiingereza, lakini Kiswahili tunaharibu. Haitwi kwa majina. Yaani hata kama uko hata Kiingereza anauliza what's your name, alafu utajibuje?
My name.
Jina langu, my name is, kwa Kijerumani ich heiße Sie, ich heiße, ninaitwa.
My name ni
Unaona? Kwa hiyo tusema kwa majina tunaharibu. Hiki ni Kiswahili cha Wakenya ambacho ni hovyo.
Sawa sawa.
Ninaitwa fulani au jina langu ni.
Makofi kwa mwalimu wa lugha.
Kwa jina naitwa Selina Cornel Ndunguru.
Na kupigia makofi.
Ni mzaliwa wa Litembo.
Mwera wa Litembo.
Nimetokea parokia ya St. Kilian Mbinga, jimbo la Mbinga. Ila kwa sasa niko na parokia ya Nandembo. Nimefika mwaka jana.
Tutaongea inbox.
Jina langu naitwa Justina Bruno Onde, ni mzaliwa wa Nandembo, nimekulia Nandembo, ni katibu wa jumuiya Mtakatifu Francis wa Asisi.
Na useme kabisa kinywaji gani unakunywa.
Soda fuga nyuki.
Tumaini letu.
Naitwa Daniela Konela, natokea Nandembo.
Kristo.
Tumaini letu.
Kwa jina naitwa Samuel Oscar Mkomba, ni katibu wa Jumuiya Mtakatifu Mtoto Yesu Nandembo.
Unakunywa kinywaji gani?
Soda.
Kristo. Kwa jina naitwa Manfred Cletus Ngonyani, mzaliwa wa Nandembo, ni mwenyekiti wa jumuiya Mtakatifu Veronica pale Nandembo.
Sawa sawa.
Sisitizo alafu unaitwa nani MC?
Kristo.
Tumaini letu.
Tumaini letu.
Kristo.
Naitwa Nelson Ngope, frateri, Jimbo Katoliki Tunduru Masasi, parokia Nambaya, nipo utume hapa Masasi.
Ah, mdogo wangu.
Natumia kinywaji chochote kilichopo mbele yangu. Isiwe sumu.
Kwa jina naitwa Maria Dominiki, natokea Migongo. Mimi hapa.
Wacha we. Waambie ndo nani wewe hapa?
Sema
Mpishi au?
Ndio mpishi wa jioni ya leo.
Oh.
Migongo kubwa hili.
Kristo.
Tumaini letu.
Kwa majina naitwa Flora Faustini Lupapa.
Karibu na
Kwetu Nachingwea.
Yes.
Karibuni sana. Nipo hapa Masasi.
Thank you very much.
Mimi ndio mpishi wa mambo haya hapa. Karibuni sana.
Mungu ni mwema Kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Yaani ukiniambia niweke ufupisho wa haya yote tuliyozungumza, ningeweza kusema katika sentensi chache. La kwanza, ishi na watu vizuri, ujue utakutana nao wapi.
Sawa sawa.
Kila story ya baba aliyekuwa anasema anakuambia huyu alinigusa sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani. Hivi kusema kwamba kila mmoja alikuwa sababu ya furaha kwa mwingine au ya kumfanya awepo hapa hadi alipo leo. Pata picha mwingine aliugua. Kumbe waliomuuguza wapo hapa leo. Anaposhukuru na sisi tunaona sababu ya uwepo wa mwingine katika maisha yetu. Hongereni sana mababa kwa umoja huu. Lakini seminarini wanasema wanaandaa mapade, si ndio? Watu watakuwa kwa mapade. Tumeona wametoka watu ambao sio mapade lakini ni viongozi wazuri kwenye jamii. Mr. Sopu, Mwamba smart kweli kweli. Kwa hiyo jamani, hiki ni kitu cha kujifunza na zaidi sana nyie mababa kukiendeleza kiwe sababu ya furaha yenu. Siku hizi furaha kuipata ni ngumu sana. Kwa hiyo mnapata nafasi ya kukutana hivi, Baba Mpili pale anasimulia ametoka kwa spidi kali kweli kweli kuwepo hapa na sisi jioni hii. Kwa kweli baba, hongera sana na hongereni nyote kwa kuwezesha kukutana hapa. Wangetamani kuja na wengine ila nyie mmeweza. Nadhani kuna kitu wanamiss au wanakosa hao ambao hawajaja. Zaidi sana kwa ambao tulikuwa hatujui kujitambulisha, mwalimu wa lugha ametuweka sawa. Makofi kwa mwalimu wa lugha. Makameraman hawajajitambulisha, tunatambua uwepo wenu. Mtatufanya tuwe live hata tukikumbuka miaka mingine tukiwa tunatazama na kuangalia. Hongereni kwa kazi nzuri. Zaidi sana tuendelee kupiga mnyweso wa hicho ambacho kipo mbele yetu, ila tukumbuke Mungu ni mwema Kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Walikutana kwa bahati mbaya, ila sasa hizi wanaishi kwa makusudi. Tunakutana kwa bahati mbaya, tunaishi kwa makusudi. Maisha yetu tunakutana kwa bahati mbaya, Huwezi jua siku nyingine utakutana wapi na huyu frateli ambaye anazungumza hapa. Tuendelee kuombeana na kutakiana mema. Tumsifu Yesu Kristo. Piga kinywaji kama umeelewa hilo.
Kristo.
Tumaini letu.
Tutambue kama Baba Mpili, Baba Amrima alivyozungumza, tulianza 41, form 4 tulimaliza 28, pale tukagawanyika kadiri ya michepuo, huyu aliyekaenda Likonde, huyu aliyekaenda wapi, lakini hata wale ambao tulibaki pale Kitaluni tunaendelea, tulimaliza 12, wawili walitoka Songea wakaja kutuunga, lakini katika darasa lile lile 10 tulibaki pale. Tutambue pia uwepo wao na mkao wa hapa wametuwezesha, sio sisi mnaotuona. Wamechangia, wengine wako Italy, wengine wako Dodoma, na tena wazito, majukumu mazito, wameshindwa kuungana na sisi, lakini haya tunayoyanemekea leo ni jitihada zao na kutufanya sisi tuweze kukutana. Lakini wote katika wote, sio sisi mnaotuona, lakini wote tulishikana sana. Hata sasa hivi mimi nikitoka nikienda Dar es Salaam najua nimefika nyumbani, nikienda Dodoma najua nimekutana na mzee Alfred. Yaani kokote unakoenda unajua ni tayari nimemkuta ndugu. Tulifanikiwa kuishi maisha hayo ili tusiweze kuwasahau na wale ambao wametuwezesha kukaa hapa. Asanteni sana.
Asante. Je, hapo kwako sinaendelea kupiga kamnyweso. Itakapotokea chochote tutataarifiana. Haya, sasa hivi
Unakata nini?
keki. Tunakata keki, tunashirikishana alama ya upendo. Tusisahau hatujakula, tumekunywa tu. Hatujala, tumekunywa tu. Kwa hiyo tukishakata keki ni ufunguo wa kuanza kula. Kwa hiyo ukisema umeshiba unatukosea haki.
Huo mwimbo
Unasema?
Huo hapo wenyewe umetosha kusindikiza keki.
inabidi akate nani father.
Mfuga kuku na yule aliyekuwa anashirikiana naye
Tayari angechukua
kula mayai ya kuku.
Lete zingine hapa.
Hawa wawili watatuwakilisha.
MC unatisha wewe.
Yule aliyekuwa anafuga kuku, na sio kama alikuwa anaiba huyu mwingine, na ila tu alikuwa anachukua bila ruhusa.
Alikuwa anachukua bila ruhusa.
Kwa hiyo hao wawili watakata kama ishara.
Analivunja na hiyo.
Keki.
Kawa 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 tule.
Basi niombe meza kuu tusimame kidogo. Meza kuu tusimame.
Wakati wetu wa kubwa ulikuwa wewe na Sande.
Mr. Sopu ataenda kwa aliyekuwa mgonjwa kipindi hicho, Martin.
Sisi mapacha.
Kwa hiyo ni nafasi ya mababa pale. Najua nani anampenda mwenzia. Kuna mmoja amechaguliwa kubwa. Yai limevunjika bwana. Makofi tafadhali. Haya, combination ya pili. Mr. Sopu pale, mzee wa vitu vichungu. Haya, makofi tena. Wanabaki mapacha, mapacha.
Mimi nakuchukulia hiki tabasamu. Na wewe
Hamna someshana.
Sasa huku nitawalisha mimi nyinyi wote, ila kila mmoja shika vizuri. Shika hata na mkono. Shika hii hata na mkono la kwako. Haya. Nimesema chukua, watu washakula. Ilikuwa ni kuchukua tu, lakini tule. Na walisha wote, haya tule.
Lakini angalia katika mkutano wanakuja na wanaenda kijijini. Sisi ambao hatujafanya wale wanafanya.
Yaani angekuwepo Santa naye
Wewe ulikuwa unamuhuje kuiba mchele na steki mchele hayo madogo Mbinga sinakwambia kama sio Mbinga huyu kwa nani gata mpaka chini.
Kuna gata
Sisi tuzoea kufanya
Eti
ndio kutoka kule au wengine waliruka kule wakawa wanatembea kwenye bati
ndio kuna vitunguu kule.
hiyo unawaambia
juu kwa juu wakati ya nani kwenye mashine wakati wa kuiba bati wewe wakati wako wa kufanya ndio kutoka kule alafu wakatembea kwenye bati, yaani wamepita mezani hapa mpaka kule nani mashineni
hiyo maana hatari.
Kwenye karateka
Hiyo walikuwa wanafanya.
hata wakati wa
Yaani unajua wakati ule akina Beda Mbwali walikuwa wanapita juu kule, ila sasa hivi sisi tulichokifanya tumeweka mlango pale, hauwezi kwenda eh? Yaani kuanzia huko upstairs hauwezi kuingia,
Sasa hivi
yaani unafungua na kanao
Kuna watu walikuwa wanapindukia kule juu kabisa.
kwa hiyo hata desert watu hawaendi
hata desert hawaendi. Kwanza kukosti umeme upo.
Sasa wewe wakati wetu leo pale watoto yani
Saa 7 naenda.
sasa kweli kanisani nikamwambia hapana father, yaani adhabu aliyojipatia mwenyewe hiyo haitosha.
Saa 7.
Yaani hata pale tungemuuliza angecheka tu. Na mimi mwenyewe nilikuwa kabali. Sasa wewe fikiria kama lile nani bomu aligeachia. Nikamwambia father, yaani adhabu
Mungu amemsubiri sisi ni nani?
Watacheka sana.
Sasa hapa tutafanyaje?
Wewe ndio mtazima tu kamera.
Simama kidogo, simama kidogo. Onekane hapo.
Nandembo moja hiyo.
Hizi hapa hiyo.
Kachumba baba.
Najua hiyo, naijua watu wenyewe.
Maana na picha
Bado.
Sija katoka